Kila mwanaume ana tezi dume. Sio kwamba tezi dume ni ugonjwa. Tezi dume ni kitu ambacho kipo tu katika mwili wa kila mwanaume. Changamoto inatokea pale ambapo tezi dume linapata shida. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda matatizo ya tezi dume, ambayo katika mazingira yetu matatizo ya tezi dume mengi ni matatu. Yako mengi lakini matatu ndo muhimu. La kwanza tunaita BPH, maanake benign prostatic hyperplasia, yani tezi dume limekuwa kubwa. Tatizo lingine ni saratani ya tezi dume, na tatizo la tatu ambalo ni common sana ni prostatitis, maanake unapata inflammation, tezi dume linakuwa limepata inflammation, limepata infection, yani limepata athari ya bacteria au virus, alafu likaongezeka size. Sasa mara nyingi inapofikia watu miaka 50 kwenda mbele, wazee, wanaume wazee, yale matezi dume yao ambao wanakuwaga nayo tu kawaida yanaweza yakapata matatizo, yakaanza kuwa makubwa. Kwa hiyo kama mfano mzee akiwa na tezi dume kubwa linaweza likamsababisha kitu tunakiita bladder outlet obstruction, yani ile njia ya haja ndogo inakuwa imezuiwa. Kwa hiyo inakuwa anapata shida kwenye kupata haja ndogo. Dalili zake ni pamoja na hesitancy, yani maana yake anakuwa anapata shida kuanzisha kwenda haja ndogo. Lakini pia akiweza kupata hiyo haja ndogo inakuwa inatoka dhaifu, unaita weak stream. Anakojoa mkojo unakuwa ni dhaifu ule mchuruziko wake. Lakini pia anakuwa na kitu tunakiita incomplete voiding. Anahisi kwamba bana baada ya kwenda haja ndogo anajihisi kwamba kabakisha nyingine iliyobaki kwenye mwili ndani na mengine mengi. Sasa kwa sababu hizi haja ndogo zinakuwa zinabaki ndani ya kile kibofu, inaweza kusababisha infection kwa akapata UTI, na dalili za UTI tunaziita irritative symptoms. Mfano kama vile kwenda haja mara kwa mara, au akienda haja anaumia, au kuamka usiku mara nyingi kwenda haja ndogo. Hizi dalili zote za UTI anakuwa anazipata zote hizo. Kwa hiyo tezi dume kila mwanaume analo, lakini matatizo ya tezi dume ni mpaka upate tatizo lenyewe basi. Kwa sababu watu washazoea wakisikia tezi dume wanafikiri ni ugonjwa. Tezi dume kila mtu analo, lakini tezi dume linaweza likapata tatizo. Mfano ndo haya nimekutajieni hapo. Kwa hiyo dalili zake mara nyingi zinakuwa katika utu uzima, miaka 50 kwenda mbele kunakuta mtu anapata tatizo hilo la tezi dume. Sasa inawezekana mapema sana mtu akalipata kama kwenye familia yake kuna historia ya kuwa na matatizo ya tezi dume, mfano saratani ya tezi dume au tezi dume kuwa kubwa BPH, inaweza likampata mtu mapema japokuwa hajafikia uzeeni. Sasa mapema inawezekana miaka 45. Kwa hiyo ni vyema sana wanaume ukishafikia umri fulani inabidi ufanye check up ya tezi dume. Check up za tezi dume ni pamoja na kufanyiwa kitu tunakiita DRE, atafanya daktari wako, sitaki kuelezea sana, madaktari mtanisamehe. Check up zingine mbili ni ultrasound, tunaita KUB ultrasound, inafanywa kwa ajili ya kuangalia size ya tezi dume, na nyingine ni PSA, ni kipimo ambacho kinaangalia kwenye damu, ni biomarker, ni molecule ambayo inatuambia kama tezi lako linatengeneza hiyo biomarker kwa wingi, na kama ni hivyo maana yake lina shida.